Gavana wa Homabay Gladys Wanga, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed na viongozi wa Kenya Kwanza wamemkashifu katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kwa kile wanasema ni kwenda kinyume na makubaliano na serikali ya Kenya Kwanza kuunda serikali jumuishi. Viongozi hao wakisema aliye na maamuzi kikamilifu ni Raila Odinga wala sio mtu mwingine yule, na wataendelea kushirikiana na serikali hadi pale Raila atachukua msimamo tofauti.
Hatuwezi kuja hapa mchana jua ikiwa juu tuseme ya kwamba tunajificha ati hatuko ndani ya broad based government. Mimi nasema kama mwenyekiti wa kitaifa, tuko ndani ya ile broad based government, na hapo ndio tuko ndani. Na siku ambayo tutakuwa hatuko na situoni kama itakuwa hivi karibuni, tutamgoja Baba Raila Amolo Odinga ndio atakuwa na matamshi kama hayo. Kwa hivyo yule mtu yoyote ambaye anazungumza kinyume na ile mambo na maadili ya chama chetu atuambie hazungumzii chama, anazungumza kwa niaba yake yeye mwenyewe, na atakuja atuambie kama wanachama ametumwa na nani, aseme hiyo mambo yenye anasema.
Sisi hatuwezi kubali mtu yoyote atuondoe katika njia ijulikani kwa serikali ya broad based, kwa sababu saa hii ndio mvua imeanza kunyesha hapa Nyanza, saa hii ndio tumeanza kutengeneza barabara, saa hii ndio tumeanza kupata maji, saa hii ndio tumeanza kupata stima, na unataka kutuambia tutoke, twende wapi? Tuende wapi? Kama we umechoka, chukua barabara yako, lakini 2027 tutaamua wakati yake ikifika.
Nyinyi mlimuonea mbali sana. No wonder siku ile alisimama hapa Kanduyi alipata kura 50 peke yake. Si mnamumanya? Si mnamumanya? Mnajua hiyo mkora? Hata siwezi kutaja jina yake, mtoto mdogo. Amekuja bunge juzi, anajaribu kutufundisha fundisha. Anamkosoa ati Spika Wetangula.
Chukua msimamo kwamba Kenya lazima iunganishwe ikuwe pamoja. Mimi sijui hii mambo ya double speak inatoka wapi.